Watu tunaungana na mzee wa saluti, hatimaye pira Benchikha limekwenda kuwaonyesha sasa watu wa ligi kuu. Maanake walikuwa wanashuhudia watu wa Champions League huko, watu wa ligi kuu walikuwa hawajaliona.
Yes.
Limeonekana hapo kwa uwanja Uhuru.
Ha, kweli, lakini kabla ya kuingia huko kuna taarifa mbili nataka niwapeni.
Nipe, nipe, nipe.
Moja ni ya furaha, nyingine naona kama sio ya nani sana. Moja ya furaha leo hii, taarifa kupitia Ayoma TV Tanzania nzima, Afrika Mashariki na dunia, kwa sababu Ayoma na mnaenda extra mile.
Rafiki yangu si ndo nyumbani tunapoendaga?
Leo hii jina langu naitwa Hassan, jina maarufu mzee wa saluti. Leo hii hapa katikati nimebahatikiwa kuongeza jina, sasa hivi ni baba wa mtoto. Kwa hiyo nimebahatikiwa kupata mtoto wa kiume anaitwa Mukhtar. Yes, hilo ni la kwanza. Taarifa ya pili, kuna jambo limetokea hapa sijalipenda. Limetokea nje ya uwanja. Nje ya uwanja ni nini? Unapokuja uwanjani lazima utengeneze mazingira mazuri, watu wanaingiaje, wanakaaje, ili kila kitu kiende sawa. Lakini kuna jambo limetokea nje ya uwanja. Nje ya uwanja mtu una tiketi yako, uwanja ulivyokuwa mkubwa, lakini kinawekwa kigeti kidogo tu watu wapite.
Nimeshuhudia.
Umeshuhudia. Sasa kwa nini unashuhudia muongei?
Alafu licha ya kigeti kidogo, lakini mashine pia zilikuwa zinagoma kupunch.
Yes, kwa hiyo watu wenye waga sana, mimi sinaga hatua ya kumlaumu mtu, waga tunasema watu wenye mamlaka na jambo fulani, kwa sababu tunasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma yako jinsi inavyopiga. Wa watu wa N-Card naomba wasovu swala hili. Hili swala jambo dogo tu linaweza likaleta madhara makubwa. Hilo la kwanza. Watu ambao wanaolinda uwanja, wanaoruhusu kuingia watu uwanjani watumie uweledi. Naona kuna urasimu mkubwa. Unakuta kuna bibi mmoja nimemwonea huruma, yupo nyuma kabisa, yani amekaa ameganda, yani mtu anafika tu kule anaingia, wakati urasimu mwingine unatumika, mtu kama ana jamaa yake. Kitu hicho ambacho nikaona nikilikalia kimya nafsi yangu itaumia. Kupitia sasa vyombo vya habari kama nyie Ayoma na watu wengine, bila shaka nikilielezea litafika kwenye sehemu husika. Ilikuwa ni hayo mawili. Sasa lile pira kwamba ndugu yangu Gharibu Mzinga huwa anasemaga washa wifi na usizime data. Basi hii ndo sasa nimeanza kuiona. Washabiki walikuwa wanalalamika Simba inashinda lakini haichezi. Na ukija ukiangalia kweli Simba haichezi, haivutii, lakini inashinda. Lakini kwa sasa hivi topic tayari imebadilika. Simba inacheza, Simba inavutia. Unaona kabisa transition to attack inakuwa kubwa, transition to defend inakuwa kubwa, zone marking inakuwa kubwa, one to one marking inakuwa kubwa. Ile tunasema kitaalamu wanasemaje ile kwamba mtu na mtu, yani majukumu, kuachiana majukumu yanakuwa makubwa. Kwa hiyo hii Simba ndio tulikuwa tunaitaka kwamba wewe ukishindwa jambo fulani mwenzako azuie. Leo nimekuja kuangalia mpira, dakika za kwanza 10, 20 nikawa naona mbona unaona kama ndio Simba ile pale, why? Nilikuwa naangalia na jamaa yangu mmoja anaitwa Alfat Juma, ndio waga sana nabadilishana mawazo, bwana unasemaje? Mimi naona hivi, na yeye kumbe mawazo yakawa ni sawa sawa, yani mimi ninavyoona na yeye. Lakini nikaona kuna kitu kimoja ambacho tulimiss. Tulivyocheza na Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club wanatanua. Kuna mchezaji anaitwa Yahya Jabrani pale katikati, akipata mpira anampigia Saifuddin Bokhra, fundi fulani yupo kushoto. Kwa hiyo timu asilimia kubwa inafanya nini? Inatanuka, ambapo inatokea kabisa kila mtu anakuwa na nafasi naye ya kufanya nini? Ya kucheza. Lakini leo nikaona kitu kwamba Kagera Sukari kiwanja chao wanatumia ni Kaitaba. Kaitaba ni nyasi bandia na hii hapa ni nyasi bandia. Kwa hiyo ni kama umewaleta kwenye nyasi ambazo wameshazoea, japo sio yani kisheria uwanja wao rasmi. Simba yangu imeshazoea nyasi asilia. Hilo nalo nikaona tatizo. Lakini tatizo lingine niliona asilimia kubwa Kagera walikuwa walazimisha Simba kucheza katikati wote. Ndio maana unakuta katikati wamejazana wengi. Moses Phiri akipata mpira wameshafika watu wawili watatu.
Ina maana pembeni kukawa kama hakuna nafasi za watu kufanya nini? Kutanua. Ndio maana unaambiwa ukiwa na kocha mkubwa umekuwa na kocha mkubwa. Yaani tumetoka kwenye kocha mkubwa tumeingia na kocha mkubwa zaidi. Alivyoona lile tukio akaona sasa hapa ni inatakiwa tukimbize, tufanye high pressing kwa kutanua. Ndio maana alivyoingia Kibu Dennis ulimuona anachezea pembeni. Onana alikuwa anachezea pembeni japo kiwango chake bado sijaridhishwa nacho. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi unaonekana tu. Yes. Onana mimi mechi ya kwanza ya Simba na Power Dynamo Simba Day, mimi niliwaambia kabisa Onana anaonekana ni mchezaji mzuri, ana kipaji ila ana utoto mwingi.
Dynamo ya Simba Day.
Ndio maana nikawa nasema hivi, yeye na Skudu wakifikisha goli 10 hapa sijui kwa sababu gani. Kwanza ile unapocheza mtu na mtu unaachia, unapunguza mambo mengi kutokuumia, lakini
Unaitengeneza timu inaenda.
yes, kwa hiyo tuachane na hivyo. Kwa hiyo Benchikha alivyoona hivyo akaona Baleke akae katikati kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukaa nao. Kibu Dennis tanulia pembeni, tanulia pembeni. Kwa hiyo Ngoma akawa ana nafasi nzuri yeye na Kanute kwanza kutoa pembeni, kila mtu kutanua. Ndio maana sasa tukaanza kuona, nikamwambia ndugu yangu, lile ni pira ambalo mimi huaga nalihitaji kabisa.
Ndio la Simba yenu. Tuambie sasa, wanakuja Wydad. Hili limepita la leo kama maandalizi mazuri kuelekea kwenye mechi ya Jumanne. Ninyi kama Simba mnaonaje? Mechi iliyopita mlicheza na Wydad kule Marrakesh Morocco, wakapata goli dakika za jioni sana.
Yes.
Mnarudi sasa nyumbani, mnazitaka alama tatu ili muende robo finali, ni sehemu ambayo ninyi ni kawaida kwenda.
Ukisikia mechi ya do or die, machozi, jasho na damu.
Ndio ile unaita Wydad.
Yani hii mechi ina majina mengi sana. Jina lolote utaloamua kuliita wewe ndio hii mechi, kwa sababu hii mechi ndio inaonyesha dira ya malengo yote ambayo tuliyokuwa tunayahitaji, na hii ni lengo mojawapo.
Ile ndani.
So nakumbuka ligi wakati zinaanza tulikuwa tuna malengo matano. Katika matano kuna makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ilikuwa ni NBC Premier League ambayo ndio hii gari linawaka, Azam Sports Federation Cup bado haijachezwa, nadhani tutacheza na Tembo siku za karibuni. Lengo kubwa la tatu lilikuwa ni hii kwenda nusu fainali. Sasa nusu fainali utaendaje? Lazima nusu fainali uanze hapa kwanza. Sasa uanze hapa ili najua na panga hesabu vipi ya Wydad ili kwenda hatua nyingine. Jamani, mechi hii ni ngumu, tusidanganyane. Tunacheza na mpinzani namba 2 Afrika. Tunacheza na mpinzani ambaye uwekezaji wake, kikosi chake Simba, kikosi chake kupitia CEO alisema kwa mwaka ni bilioni 24. Lakini Wydad kikosi chake kwa mwaka, bajeti ya mwaka ni bilioni 58. Kwa hiyo in term of investment, yani hiyo inaenda mara mbili, unakuta wale tayari wamo katika hatua kubwa. Sasa kupambana na kumfunga mpinzani wa hivi unahitaji nini? Bwana, inahitaji yani ukakamae kweli. Tunakakamaa vipi? Ndugu zangu Ayoma na watu wote, na wahitaji kesho Mbagala. Ndio tunaanzia. Tena tunaanzia kwa yule yule alisema Ahmed Ally asifike. Nimeomba namba yake, nadhani nimepewa namba yake, nitampigia baadaye. Ai, sifa zote za, yani sifa zote binadamu ana hormone 6. Ana hormone nyingi lakini kubwa ni 6. Kuna hormone moja inaitwa adrenaline hormone. Adrenaline hormone kazi yake ni kufanya matendo yale ambayo yanayofanya utarajii au nani. Yani unaweza kukimbizwa na simba yule pale ukajikuta umeruka bila kutarajia. Bila shaka ndugu yangu yule aliongea pale, adrenaline hormone ilikuwa kubwa. Sasa katika adrenaline hormone kuna kitu kinaitwa noradrenaline, ile kinaenda kinashusha ile hasira eneo. Kwa hiyo bila shaka noradrenaline itakuwa imetake place na nitaomba nionane naye kidogo, nipige naye picha pamoja, nimwambie vipi umeacha kumind.
Hapa muda wote itakuwa imeshafanya kazi.
Kwa hiyo tunawahitaji watu wote Tanzania nzima, watu wangu wa Simba burudani wakina Teo huwa hawaniangushi katika matawi ambayo katika matawi ambayo hayaniangushi.
Sawa sawa. Teo Valerian.
Simba burudani ni ya kwanza.
Mwanangu sana Teo.
Basi katika matawi ambayo nayaaminia. Tawi lilienda Botswana ukumbuke.
Nilikuwa nao.
Yani subabu kama kuna zawadi mimi ni basi tu sina uwezo, lakini
Nikuibie tu siri, yani Simba Burudani achilia mbali na kuwafahamu kwa nje.
Yes.
Mpaka ofisini kwao unapajua. Yani ukijaribu kuangalia ile format ya uendeshaji wa tawi.
Yes.
Kuna darasa wanatakiwa walitoe.
Bila shaka kwa sababu sisi unajua kabisa tumepewa akili ili kutambua. Ndio maana unaweza kuona hii ni asali, ni shubiri.
Tawi lina mpaka mwanasheria wake, shekhe.
Tawi lina tin number, tawi lina duka lake, tawi mimi napenda safari zao, yani zina ile mambo sijui mara mapombe sijui nini nini, nidhamu kubwa, kuna kamati ya nidhamu. Dadangu Natasha anafanya kazi nzuri. Yani nimefurahi sana. Simba Burudani na wahitaji. Simba Burudani si wahitaji nyie peke yenu, na wahitaji wote. Sasa kesho huko Mbagala bila shaka Ayoma hamwezi mkosa.
Kama pai tu.
Yani Ayoma ile chi alafu hapa. Kwa hiyo inatakiwa tuwe kitu kimoja kwa sababu tunamcheza naye huyu mpinzani sio mrahisi kama watu wanavyodhani. Kwa hiyo kuwa kitu kimoja ili tumnyoe hapa Wydad Casablanca.